Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Simba Sports Club kesho wanashuka dimbani dhidi ya Dodoma Jiji, na Dodoma Jiji ambayo kwenye mechi zake za hivi karibuni walikuwa hawachezi katika uwanja wa Jamhuri, ndio wanarejea kwenye uwanja wa Jamhuri Dodoma. Performance ya wapinzani wako unaionaje? Wao wanasema ubaya ubwela msimu huu.
Kwa Simba nimeangalia dakika 240. Nikiwa na maana nimeangalia mechi tatu za Simba Sport Club. Moja ilikuwa ni ngao ya jamii dhidi ya Yanga. Ya pili ni mechi ya Al Ahli Tripoli, ya tatu dhidi ya Azam. Superb sana, wana kiwango kizuri sana. Sitaki kuwa mnafiki kwenye hili. Kwenye hizi mechi tatu Simba ameonyesha kiwango sana. Simba, sisi wana Yanga ndio tumeitengeneza Simba. Na wana Simba ili pia walifahamu. Tuliwakosoa sana. Tuliwaambia wachezaji mliowasajili msimu uliomalizika hawakuwa wachezaji sahihi kuja kucheza Simba Sport Club. Na ndio maana ukifanya assessment unaona wachezaji waliosajiliwa msimu uliopita wengi wa Simba wameachwa. Kama amebaki nafikiri yupo Donald Ngoma, yupo na goalkeeper Ayubu yupo bado.
Ayubu.
Kama itakuwa Ayubu yupo basi itakuwa ni wachezaji watatu, akiwepo na yule beki Chemalon Fondo. Lakini wengine wote waliosajiliwa wamefanyaje? Wameondoka. Lakini safari hii Simba wameleta wachezaji wa kushindana. Safari hii Simba wanaleta wachezaji ambao watakuja kutupa changamoto sisi kama mabingwa wa nchi. Tunafahamu malengo na mipango yetu sisi kama Yanga ni kutetea ubingwa uwe mara 4 mfululizo. Lakini kwa namna kikosi cha Simba kinavyokuja kwenye hizi dakika 320 nilizokuambia, Simba amecheza vizuri. Nikiendelea kuwazungumza itakuja tu maana nyingine. Lakini itosha tu kusema kwa mechi tatu alizocheza Simba Sport Club wamecheza performance nzuri, kuna wachezaji wameonyesha kiwango kizuri, na wakiendelea hivi na waona mbali sana Simba Sport Club kwenye mbio za ubingwa.
Sasa takwimu zao mechi tatu mabao 9, alama mechi tatu pointi 9, lakini pia wameweza kujikusanyia clean sheet. Hii inaleta tafsiri gani kwamba msimu huu wanautaka zaidi ubingwa ligi kuu ya NBC?
Miongoni mwa sifa kubwa za timu kuchukua ubingwa ni kushinda michezo yake yote. Simba ameshinda michezo mitatu. Congratulations kwao. Kama wakiendelea hivi, hiyo ndio itakuwa sifa ya kuwa bingwa wa nchi. Kwa sababu ili uwe bingwa ni lazima uwe na pointi nyingi. Pointi nyingi utazipataje? Ni lazima ushinde mechi zako. In case kama michezo ingelikuwa ni mitano, maana Simba ingekuwa anafanyaje? Ananusa ubingwa. Sawa? In case kwamba michezo ingekuwa ni mingapi? Mitano, Simba ingekuwa ananusa, ameshinda mechi tatu, amebakisha mechi mbili. Kwa maana hiyo, kwa namna Simba anavyocheza, kwa namna michezo iliyomalizika kwa Simba Sport Club, mimi binafsi kwenye maoni yangu nasema Simba wameonyesha kiwango kizuri, wameonyesha kiwango bora, na kama wakiendelea hivi Simba kuna kitu watakipata kwenye ligi ya NBC msimu huu.
Sasa tumeshuhudia kwenye tuzo za mwezi, tumeshuhudia kwa upande wa Simba Sports Club ameweza kuchukua kocha Fadlu kwa mwezi wa 8. Tumeshuhudia mchezaji Charles Ahoua mwezi wa 8. Young Africans hatukuona, na kipindi cha msimu uliomalizika Young Africans mlibeba sana tuzo. Hii koje hii?
Asante, asante.
Young Africans quality imepungua?
Sitaki kusema Young African quality imepungua. Tupo kwenye resi za ubingwa. Walichotuzidi watani ni mchezo, walichotuzidi watani ni magoli. Ninafikiri tukija kucheza michezo kuwa sawa, tutakuja kuleta majibu kwamba kiwango chetu kimepungua au not. Lakini kwa sasa lazima tumheshimu Simba kwa sababu ametuzidi pointi 3. Lazima tumheshimu Simba kwa sababu anacheza vizuri. Lazima tumheshimu Simba kwa sababu ametuzidi kwa magoli. Umeniuliza kuhusu swala la wachezaji bora wa mwezi. Lazima kwanza tuipongeze bodi ya ligi na watu wote waliokwenda kutoa na ni tuzo za mwezi. Kwa sababu sio wachezaji wa Simba au kocha wa Simba tu, kuna timu nyingine wamepata hizi tuzo. Kwa hiyo kama tukiwakosoa Simba, basi lazima turudi kwamba tuikosoe bodi ya ligi. Lakini swali kubwa lilikuwa lipo. Kwa nini Simba kacheza michezo miwili kapewa tuzo? Kwa nini Yanga kacheza mchezo mmoja hakupewa tuzo?
Mimi ndo ninacholaumu hapa, lakini silaumu kwa performance ya wachezaji wa Simba iliyopelekea wao kufanyaje kupewa tuzo. Huwezi ukapewa tuzo kama hujafanya vizuri. Simba amecheza michezo miwili, amestahili kuwa na katika michezo miwili ambayo ilimpatia tuzo, nyinyi wanahabari nendeni mkaiangalie Simba. Amecheza michezo miwili Simba pasipo kuruhusu goli, si ndio? Na akiwa imeshinda idadi kubwa ya magoli kwenye timu wapinzani. Hey. Kwa hiyo amedeserve kukufanyaje? Hata sisi kama tungelicheza michezo wa pili kipindi kile, naamini sisi ile tuzo ingekuwa kwetu. Yote kwa yote, niwapongeze watani kwenye hizo tuzo, niwapongeze watani kwa performance yao walionyesha kwenye michezo miwili. Niwaambie watani, tarehe 19 sio mbali, tutakutana dimba Benjamin Mkapa.
Sasa tutazame kwenye kikosi cha Young Africans msimu huu. Tumeona mmeweza kuingiza maingizo mapya zaidi, hususani katika eneo la ushambuliaji. Yuko Baleke, yuko Prince Dube ambao ndio washambuliaji wakati ambao Young Africans mnawategemea kweli kweli. Na amenukuliwa rais wa Young Africans Engineer Hersi akisema kwamba msimu huu kwenye ligi kuu ya NBC Dube asipofunga mabao 20 na kuendelea itakuwa amefeli kwa kiasi kikubwa. Lakini tunaona mpaka hivi sasa Dube ana struggle kwenye ligi kuu ya NBC, hana bao hata moja, na nafasi nyingi zaidi ambazo zinatengenezwa, lakini changamoto ni yeye kuconvert nafasi kuweza kuifanya ile nafasi iweze kuwa bao. Unadhani Dube anapitia kipindi gani hivi sasa?
Kwanza lazima tuheshimu maoni ya Engineer Hersi. Nimpongeze sana kwa maoni yake. Na kwa sababu amekwenda kutoa maoni, ameuona ubora na uwezo wa Prince Dube. Dube ni mchezaji mkubwa sana, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye kila timu ilitamani kuwa naye kwenye timu yake. Kwa hiyo alivyosema kwamba Dube asipofunga magoli 20 msimu huu uzembe utakuwa kwake, mimi pia naungana naye. Kwa sababu Dube licha ya ubora wake, lakini kuna ubora wa timu husika. Kuna ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenye klabu ambayo anaichezea Prince Dube. Yupo Stephane Aziz Ki, ubora wake tunautambua. Yupo Khalid Aucho, ubora wake tunautambua. Yupo Max Nzengeli, yupo Pacome Zouzoua, yupo kina Duke Abuya, wapo kina Mudathir. Hawa wote ubora wao wa Tanzania wanaelewa. Hawa wote ubora wao wa Afrika wanafanyaje? Wanaelewa. Kwa maana hiyo kama Dube asipofikisha goli 20, mimi pia nasadifu itakuwa ni uzembe wake. Na kinachomnyima Dube magoli mpaka sasa ni pressure. Lakini tusiendelee kumtupia lawama kutokana mpaka sasa tuna mechi mbili. Goli 20 ndugu yangu wa J&R Mtita unaweza ukazifunga kwenye mechi hizi 4.
Kwa Dube anaweza kafunga goli 20 kwenye mechi 4.
Inawezekana. Inategemea siku hiyo utafanyaje. Ukifanya hat-trick mara 5 unapata goli ngapi? 15. Dube hana uwezo wa kufunga hat-trick? Hanao. Kwa hiyo wacha tuendelee kula mtori, nyama tutazikuta chini. Lakini mimi pia naamini hakuna forward bora kwenye nchi kama Prince Dube.
Unasemaje?
Hakuna forward bora kwenye nchi kama Prince Dube. Hao wengine kwenye timu nyingine tunawaona ni bora hivi sasa, wote wanatambua ubora Prince Dube. Hakuna kocha ambaye anafundisha hii ligi NBC alafu haelewi mchango wa Dube, haelewi ubora wa Dube. Dube amecheza zaidi ya misimu mitatu kwenye ligi NBC, na kwenye hiyo misimu ni miongoni mwa striker ambaye amefunga zaidi ya goli 10 plus. Kwa hiyo lazima tumuheshimu, lazima tuelewe ubora wake na tuendelee kumpa muda. Nafikiri maneno aliyozungumzia Engineer Hersi Said kuna siku moja atatimia kabla ya kumalizika kwa huu msimu.
Wapinzani wenu wanasema wao wana Leonel Christian Ateba ambaye ana majina mawili, moja katoa kutoka kwa Lionel Messi, moja katoka kutoa kwa Cristiano Ronaldo. Wao wana mshambuliaji wao mpya hivi sasa Ateba, wao wanaamini kwamba ndiye mshambuliaji bora kwenye ligi kuu ya NBC kwa sasa.
Kwa goli moja tu.
Yeye ameonesha.
Goli moja tu.
Wanasema nyota nzuri huonekana asubuhi.
Ya, kama nilivyozungumza, mpira ni mchezo wa maoni. Wao wana Simba wanastahili kumzungumzia mchezaji wao Ateba. Lakini hata mimi katika mchezo ambao amecheza dhidi ya Azam, nimeprove kwamba Ateba ni mchezaji mzuri. Sitaki kuficha ficha hili. Kwa sababu aliwahi kucheza mechi moja, mechi ya kirafiki dhidi ya Ahly katika dimba la Mwenge pale manispaa ya Kinondoni. Akafunga goli. Sisi wana Yanga tukasema goli la offside. Akafunga mechi dhidi ya nani? Ya Al Ahli Tripoli. Watu wakasema amefunga kwa back pass ya mabeki wa nani? Wa Tripoli. Lakini juzi Mwamba kafunga goli na mabeki hawa wa Azam FC. Hiyo imetosha kuonyesha kwamba Ateba ni mfungaji mzuri. Hiyo imetosha kuonyesha kwamba Ateba ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo kama maoni ya watu wa Simba wanasema mchezaji wao ni mzuri, hata mimi pia nawasaidia kuambia ni kweli watani, mfungaji wenu ni mzuri, mchezaji wenu ni mzuri. Waendelee kumlisha, waendelee kumtunza. Naamini atakwenda kumpa chachu Dube, atakwenda kumpa chachu Kina nani Chirwa wapo, atakwenda kwa pachachu. Mafuadi wengine wote wanacheza ligi ya NBC. Yote kwa yote ni wapongeze watani, wana timu nzuri, wana striker mzuri, lakini kuna mtu mmoja hujanizungumza. Kuna mtu hujamzungumza, hujaniuliza. Kuna mtu anaitwa Debora Fernandes Mavambo. Bado mpaka leo mimi naona ni kiungo bora. Bado mpaka leo naamini Debora pia ni miongoni mwa viungo bora ambao wamekuja kuipa hadhi ligi yetu NBC. Niwaambie wana Simba, Debora mnaye na sisi tuna Khalid Aucho. Tukutane tarehe 19 Oktoba kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Tutaoneshana.
Dosa, unatamani Debora aweze kuvaa jezi ya kijani na njano?
Natamani, kiukweli natamani sana. Hiyo ndo siri ya timu kuwa bingwa. Ili uwe bingwa lazima uwe na wachezaji wakubwa. Ili uwe bingwa lazima uwe na wachezaji bora. Ndio maana nikasema kuna interview yangu moja niliwahi kusema kama ikimpendeza Engineer Hersi amuone Debora. Kama akimkosa Debora atuletee mtu zaidi ya nani? Ya Debora. This is football. Football haihitaji makando kando. Football sio kama michezo mingine, unaweza ukajifungia huko ukaja ukatuhadisia kwamba umefanyaje, umefanya vizuri. Mimi kwa jicho langu nimemuona Debora ni miongoni mwa viungo bora kwenye ligi ya NBC. Watu wanadauti sana. Kwa nini Debora asiwe Khalid Aucho? Alichokifanya Khalid Aucho amekifanya zaidi ya miaka 15 kwenye mpira. Kwa hiyo anachokifanya Debora ni mwendelezo anachokifanya nani? Khalid Aucho. Nikasema kama ikitokea Khalid Aucho amemaliza muda wake kwenye klabu ya Yanga, basi Engineer Hersi amuone Debora Fernandez kuwa kama mbadala. Mimi ni maoni nimesema. Amuone kama ni nani? Ni mbadala. Lakini Engineer Hersi ana nafasi kubwa ya kwenda kuleta mchezaji zaidi ya Debora. Kwa sababu Engineer Hersi, tukumbuke, ndiyo mchezaji, ndiyo kiungo ambaye, ndiyo kiongozi ambaye alikwenda kutuletea wachezaji ambao siamini kama walikuwa na hadhi ya kucheza kwenye ligi ya NBC. Wapo kina Djigui Diarra. Hakuna Mtanzania yote aliamini kwamba leo hii tunaweza kuwa na wachezaji kama kina Djigui Diarra. Wapo kina Stephane Aziz Ki, wapo kina Clatous Chota Chama ambao wanacheza kwenye ligi ya NBC, lakini wapo kina Pacome. Engineer Hersi Said ndio alikwenda kuwatoa mafichoni kina Dickson Job, kina Shomari Kibwana na kina nani Msheri. Leo hii tunajivunia wachezaji hawa. Leo hii tunajivunia timu yetu kwa sababu kuna mtu mmoja anaitwa Engineer Hersi amekwenda kuwatoa watu mafichoni, kuwaleta kwenye ligi ya NBC. Kwa hiyo mimi nimempa mawazo, ikimpendeza tuletee Mavambo, lakini kama ikimpendeza zaidi atuletee mtu zaidi ya nani? Ya Mavambo. Wapo hawa watu. Ndio maoni yangu alikuwa.
Sasa kwa maoni ya Dosa yaweze kuheshimiwa kwa kiasi kikubwa. Yeye anasema Debora anatamani aweze kuvaa jezi ya kijani na njano. Yeye Dosa anasema. Kwa hiyo wewe mtazamaji, fursa ni kwako kuweza kutoa maoni yako. Je, Debora unatamani aweze kuichezea Young Africans? Dosa, malizia hili, zungumza na mashabiki wenzako Young Africans na mashabiki wa soka kuelekea katika michezo ya weekend ya kesho.
Tuje kwa wingi. Tuje kwa wingi, tuje kuipa support timu yetu. Kawaida shabiki ni mchezaji wa 12 kwenye dimba. Kwa hiyo kama tusipokwenda uwanjani kesho, tujue fika kwamba sisi mashabiki na wanachama wa Yanga lawama litakuwa ni letu. Inawezekana klabu ikashinda bila mashabiki, lakini mashabiki wanapaswa kuelewa wao ni wachezaji wa 12 kwenye dimba. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, mchezo wa kesho kwetu ni muhimu zaidi ya michezo iliyofanyaje iliyomalizika. Tunataka kushinda huu mchezo kwa sababu ya kutafuta standard ya kuwa bingwa msimu ujao. Na hatuwezi kuwa mabingwa msimu ujao kama tutoshinda mchezo wa kesho. Kwa hiyo niwaombe sana mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga, kama afisa habari wa klabu yetu alivyozungumza kwamba kesho ni siku ya nini? Ya kufosi. Tufosi maisha yetu, tufosi mazingira yetu, tupate viingilio kwenda kuhakikisha tunakwenda kumpa support Stephane Aziz Ki. Twende tukampe support Djigui Diarra, twende tukampe support Khalid Aucho, twende tukampe support wachezaji wetu kijumla, wahakikishe wanakwenda kumfunga KMC. Na hatutaki kumfunga KMC goli moja tu kwa sababu maneno ni mengi. Kwa hiyo kama tukihakikisha mashabiki tunakuwa wengi kwenye dimba, mimi naamini kwa namna performance ya wachezaji wetu, kwa namna viwango vya wachezaji wetu, kwa namna ubora wa wachezaji wetu, ndugu zangu wa J&R Mtita, kesho ndo tunakwenda kutoa salamu rasmi za ligi ya NBC.
Sasa nikushukuru sana.
Asante sana kaka, karibu.
Inawezekana ukajiuliza, Hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.